Wakazi wa Lokichar katika kaunti ya Turkana wanaitaka serikali kuwapa muda wa wanataka muda zaidi wa kuwajengea sehemu za chini ya mradi wa LAPSSET. Aidha, wakazi hao wanahofia kuwa iwapo watalazimika kulipwa fidia na serikali ya kaunti badala ya serikali kuu, basi huenda wakaambulia patupu. Kwa mujibu wa sheria, serikali ya kaunti inafaa kulipwa kwa niaba yao kwa ardhi hiyo ya jamii haina hatimiliki. Cheboit Emmanuel anaarifu.
Ni matenki yaliyojaa mafuta ghafi katika eneo la Ngamia 8, Ngamia 1 na Amosing. Mafuta yaliyojaa hapa yanafaa kusafirishwa kupitia bomba la LAPSSET takriban kilomita 824 kutoka Nakukulas, Turkana Mashariki hadi bandari ya Lamu, kaunti ya Lamu. Mradi huu unafaa kuwafidia wamiliki wa ardhi.
Sisi hatutazuia mafuta, project ya serikali itaanza, lakini on agreement ya kwamba pesa yetu iwekwe kwa account moja inaitwa escrow account ambaye serikali ndio itahold mpaka wakati community tunamaliza process yetu tupate title deed, hiyo pesa ipeanwe, kama ni Loperot ipeanwe yao.
Wakazi wa vijiji vya Loperot, Kapese na Nakukulas wamekusanyika hapa kuwateua wawakilishi wao watakaosajili ardhi ya jamii kwa niaba yao ili kupata hati miliki ya ardhi.
Hii mambo na registration of the land, hata hapa awali wakati Tullow iliingia kwetu hapa hivi, kuna pesa ambayo sisi kama community hatujapata.
Sawa.
Na hiyo pesa ilikuwa imeingia kwa county government. Sasa ndio juzi tumesema kwamba kama tena Tullow imerudi, hii project imerudi, wakati sisi tutapata title deed ndio sasa hiyo pesa iletiwe sisi. Hiyo pesa nataka ikuje kwa mfuko yetu. Hatutaki iende kwa county government.
Tumekanyaga machungu kwa zile siku ambazo zimepita. Tumepitia hali ya ugandamizi kwa sababu ya kutopata msaada au manufaa ya ardhi yetu. Hivyo basi ndio imetusukuma pia kutapata marafiki ya kusema kwamba lazima hii ardhi tuweze kurejista, tupate hiyo hati miliki, ndio tuweze kupata nafasi ya kulalamikia na kuuliza haki yetu na manufaa ya ardhi yetu.
Mradi wa mafuta inatarajiwa kuanza mwisho mwaka huu, serikali ikipania kuchimba visima vya mafuta zaidi ya 300.
So this particular area is one of the areas of interest as we transition to development because of it's one of the areas set for development within the Fulfill Development Plan, considering it has quite a number of oil and gas wells that have been identified to be of commercial quantity.
Cheboit Emmanuel, Nipashe Wikendi, nikiwa Nakukulas, eneo bunge la Turkana Mashariki.